Tumewapatia pesa karibu shilingi bilioni 10 ya mambo ya affordable housing, ya market na hostels. Na nimekubaliana na hawa viongozi ya kwamba nitakutana na hawa next week ndio tukubaliane mpango ya West Pokot itatembea namna gani. Tunaelewana jameni? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana. Ile kitu mimi nawauliza viongozi wa hapa na viongozi wa sehemu hii yote, jameni, nawauliza tushirikiane na tufanye kazi pamoja. Interest yetu kama viongozi isizidi interest ya wananchi ambao wametupatia nafasi ya kuwaongoza. We must as leaders subordinate our own interest to the interests of the people who have elected us into office. Usikubali mambo yako ya binafsi iende mpaka ikazidi maneno ya wananchi waliokupatia nafasi ya kuwaongoza. Tunataka kila mmoja wetu tushirikiane. Tunaelewana? Hii mirengo mko naye ni mzuri. Iko mrengo hii, iko mrengo ile. Si ndio? Lakini mimi nataka niwaulize, hii mirengo mimi nataka muhamasishe, muunganishe, ndio tuwe na timu moja ya West Pokot. Si ndio? Mimi nitakubali kuwa patron ya ile team imeungana. Msigawanyike. Na chama ni UDA. Ama mnasemaje nyinyi watu ya West Pokot? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Ati chama ni gani? Hebu rudia. Pkosing, umesikia? Bwana Lonyangapuo umesikia? Si ndio? Si wote wamesikia chama ni gani? Mimi niko tayari tushirikiane namna hiyo na mfanye kazi pamoja. Tunaelewana jameni? Na vile mimi nawauliza hawa ndugu zangu wafanye kazi pamoja, ndivyo ninavyofanya katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua leo mimi naendesha serikali ya broad based ambayo imeleta wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Tukasema ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya kubagua sehemu ya watu wengine, ya kuacha wengine nyuma, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuachane naye. Tuunganishe Wakenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu.